Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tupo katika miezi mitukufu, mwezi mtukufu wa Rajab na tunaingia mwezi mtukufu wa Shaabani, lakini pia tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shaabani haupo katika miezi mitukufu, lakini tunasema ni mwezi mtukufu kwa sababu ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kufunga na alikuwa akifanya amali njema na alikuwa akiomba dua, Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Kwa hiyo tunaita mwezi mtukufu pia kwa sababu ya mambo ambayo yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu huo wa Shaabani. Na saa zangu kwamba huu ni mwezi wa kujikita katika adhkar, ni mwezi wa kujitoa kwa ajili ya kufanya ibada, ni mwezi wa kuacha dunia, fuatilia akhira yako. Huu ni mwezi ambao kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kithirisha sana kufunga, lakini pia kithirisha sana kufanya ibada za sunna, sunna za usiku, kiamu kama qiyamu laili, tahajjudi, salatu witri, salatu tasbihi na sala nyingine. Lakini pia huu ni mwezi wa sana wa kutoa sadaka, kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Kuna wajane, kuna mayatima, kuna maskini, kuna mafukara, kuna vilema, kuna vikongwe, kuna watu wa kila aina ambao wanatakiwa wapate msaada kupitia wewe mtu mwenye uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa aqridhu llaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na kile mtakachokitanguliza mbele ya Allah ikiwa ni cha khairi, basi mtakikuta mbele ya Allah. Wasaidie watu, saidia maskini na Mwenyezi Mungu atakulipa insha Allah. Lakini pia katika mwezi huu mtukufu wa Rajab na Shaaban na Ramadhani, pia miezi mitatu hii, kithirisha sana kufanya ibada, kithirisha sana kuleta adhkar, kithirisha sana kutoa sadaka. Ukimsaidia mtu tu mmoja katika hii miezi mitukufu, wallahi akisema tu alhamdulillah, wewe ulimsaidia mtu huyo, neema nyingi sana zitakufikia na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo adhkari na kumswalia Mtume Muhammad na kutoa sana sadaka, kuwasaidia watu maskini, wajane, mayatima, wallahi hili ni jambo kubwa sana na ni ibada kubwa sana ambayo ukiifanya tu Mwenyezi Mungu atakushushia baraka, Mwenyezi Mungu atakurehemu. Kwa sababu gani? Umefanya amali njema. Kwa nasaha zangu kwamba katika miezi hii ambayo tunaenda nayo kwamba tukithirishe sana kufanya ibada sana sana sana. Jipinde ndugu yangu Muislamu, uone Allah atakapokufungulia khairi na baraka katika huu ulimwengu inshallah. Khairi hizi ndio nasaha zangu za leo. Usiache kufanya ibada ndani ya miezi hii mitukufu. Mwenyezi Mungu atakubariki na atakuongezea kipato kikubwa hasa katika biashara yako inshallah. Khairi, nafikiri nasaha zangu zimeeleweka, na tukutane tena katika darsa zinazokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.